Arusha.
Chama cha Mapinduzi mkoani Mbeya kimetoa pole kwa wafanyabiashara na wananchi wote waliounguliwa vibanda vyao katika soko la Sido. Katibu wa CCM mkoa wa Mbeya Wilson Kambaku ametaka uchunguzi wa haraka ili kuwasaidia matukio ya moto yasijirudie tena katika soko hilo na kutafuta suluhisho la kudumu dhidi ya vibanda na maduka yote yaliyoteketea kwa moto.
Kitendo cha kuungua moto kwa soko hili kwa kweli kimetugusa sisi sote kwa pamoja sana sana sana, na niseme kwamba kwa msingi huo Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kinaungana na wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, kinaungana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini kinaungana pia na taasisi nyingine na wananchi wote wa mkoa wa Mbeya kuweza kuwapa pole sana wafanya biashara ambao mali zao zimeteketea katika moto huo. Aidha, Chama cha Mapinduzi kupitia kwa wabunge wake waliopo hapa mkoa wa Mbeya na hasa mbunge wa viti maalum Dr. Mary Mwanjelwa, wote hao wametuma salamu nyingi sana za pole kwa wafanyabiashara na wote wale ambao wamefikwa na janga hili la kuunguliwa moto. Ndugu wanahabari, kufuatia tukio hili la kuungua moto kwa soko la Sido, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kimeshaiagiza serikali ya mkoa wa Mbeya kuhakikisha kwamba inaunda tume ya uchunguzi, tume ambayo itatusaidia kuweza kubaini chanzo cha moto huo ambao ulipelekea kuteketea kwa soko letu la Sido. Lakini si tu kubaini chanzo cha moto huo, lakini pia itaweza kubaini athari mbalimbali ambazo zimetokana au hasara ambazo zimetokana kutokana na kuungua moto kwa soko letu.
Tatu katika kipindi cha miaka 5.